Kabla hujanunua Audi Q5, njoo hapa nikushauri kitu. Kama ulikuwa unatamani kumiliki Audi A4 kuanzia 2011 ila hupendi gari ya chini, basi unaweza chukua Audi Q5 ambayo ni sawa na Audi A4 ila utofauti ni muundo. Audi A4 ni gari ya chini na Q5 ni gari ya juu, lakini achana na Audi A4. Kwenye makala hii nataka nikupe mambo matano ya kuzingatia kabla hujanunua Audi Q5 toleo la kwanza 2009 mpaka 2017. Jambo la kwanza, bajeti ya kununua Audi Q5. Ukiwa na milioni 28 hadi milioni 45, basi una vitu vya kuvijua kabla hujanunua Audi Q5, na ninakushauri unaweza ukaweka kwenye listi ya gari ambazo unataka kununua ili kutumia bajeti yako hiyo ya milioni 28 hadi milioni 45. Jambo la pili ni engine. Audi Q5 inakuja na injini za petroli ambayo ni 2.0 TFSI ambayo sasa na cc 1984 au 3.0 TFSI ambayo hii ni V6 sawasawa na cc 2995, ambayo hii T kwenye TFSI ya 3.0 inasimama badala ya supercharger, wakati T kwenye 2.0 TFSI inasimama badala ya turbo. Kwa hiyo usije ukachanganya. TFSI manake ya Audi Q5 inakuja na supercharger. Lakini kuna injini nyingine ya petroli ambayo ni 3.2 FSI. Hii manake haina turbo wala supercharger, lakini kwa bahati mbaya injini hii inaenda kwenye masoko ya USA pamoja na Canada na Brazil. Japo kuna wale wajanja ambao wanaweza wakaipata injini hii, lakini ni adimu sana. Ila ukipata Q5 yenye 3.2 FSI pia unaweza ukawa umejipata, kwa sababu ni engine ambayo ni reliable, ni engine ambayo ina nguvu, kwa sababu haya masoko yote yanahitaji gari zenye nguvu. Kwa hiyo hizo ndo injini za petroli tatu, lakini kwa upande wa diesel kuna 2.0 TDI na 3.0 TDI ambayo 2.0 ni silinda 4 ambayo ni sawasawa na cc 1968, lakini 3.0 ni TDI ni V6 hii ambayo sawasawa na cc 2967. Sasa iwe ni injini ya petroli au injini ya diesel, zote hizi zinakuja na quattro ambayo ni all wheel drive ya Audi ambayo ni permanent all wheel drive inayo guarantee handling nzuri gari ikiwa barabarani. Jambo la tatu, injini ya kuchukua ni ipi pamoja na gearbox ipi itakufaa? Sasa pamoja na injini zote hizo nilizokutajia tano, lakini unapokuja swala la injini itahitajika ujue mahitaji yako ni yapi. Kama ni kwa ajili ya mizunguko ya mjini, yani town trip, wewe ni dada au ni mtu mzima, hivyo sio mtu unataka nguvu sana kila muda, yani unaendesha kiupole gari yako, basi unahitaji 2.0 TFSI yenye silinda 4 inakutosha, ambapo utapata inayokuja na gearbox yenye gia 7 ambayo ni S-Tronic gearbox, au utapata inayokuja na gia 8 ambayo ni Tiptronic gearbox ambayo ni ZF. Ulaji wa mafuta itakupa 12 km per lita hadi 13 km per lita. Zaidi ya hapo ni uwezo wako wa kuendesha na umakini wako wa kuendesha barabarani ndio utakupa ulaji mzuri zaidi. Lakini kuna wale vijana wapenda mbio, kila muda wanataka nguvu, basi tafuta V6 3.0 TFSI ambayo inakuja na supercharger yenye gearbox ya Tiptronic gear 8, lakini unaweza ukachukua ya diesel ambayo ni 3.0 TDI. Hiyo ya diesel inakuja na S-Tronic gearbox yenye gear 7 ambayo ni DSG gearbox. Itakufaa sana hasa kwa safari ndefu. Kwenye mafuta utapata 11 km per lita hadi 12 km per lita. Uta overtake unavyotaka, utakimbia unavyotaka na ni reliable, haitakusumbua kuliko atakayechukua 2.0 TFSI kwa ajili ya safari ndefu na kukimbia na kuovertake anavyotaka. Hiyo itamsumbua. Jambo la nne, kama umeweza kununua Audi Q5, maana yake tunakuja kwenye issue ya budget. Budget yako hapa utahitaji kuwa na 600,000 kwa mwaka mzima. Kama utafanya service ya full au utafanya service ya nusu mwaka ambayo ni miezi 6. Kwa hiyo Utakachokuwa unatakiwa kuzingatia ni kwamba kwenye ukichukua 2.0 TFSI, wale wa pole, maanake 2.0 TFSI inaingia lita 5, lakini ukichukua 3.0 TFSI au TDI inachukua lita 7. Na ukija kwenye oil filter utapata bei yake ambayo ni shilingi 50,000 na kuendelea, na ukija kwenye AC filter na air cleaner nazo kuanzia 50,000 mpaka 70,000 au 80,000. Labor charge utachajiwa labda 30,000 mpaka 60,000, na jumla unaweza ukajikuta na unagota hapo kwenye 350,000, mwaka mzima 600,000 mpaka 700,000. Hiyo ndo budget unatakiwa kujiandaa. Lakini niweke angalizo kwenye jambo la tano, kuwa makini wakati wa kununua, iwe ni showroom au ni kuagiza. Hakikisha unapata gari ambayo iko kwenye condition nzuri, ili usije kaanza kusema gari za Ulaya zinasumbua. Yes. Kwa upande wa gearbox, mara baada ya kununua gari yako Audi Q5, hakikisha unafanya service ya gearbox na utakuwa kwenye mikono salama na utakuwa huru kuendesha gari yako wakati wowote. Zipo tech features nyingi kwenye Audi Q5, lakini kwa ufinyu wa makala zangu siwezi kuzizungumzia hapa. Tutakutana kwenye makala nyingine ambayo nitazungumzia features zinazokuja kwenye Audi Q5. Hii ni The Car Lovers TZ na mimi Jeffrey Watson. Yes, karibu sana.